Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, kama maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tuepuke sana mehemuko katika elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa kitaalamu, kwa sababu unaweza usipate majibu. Dawa haichukuliwi tu kama mchicha. Unajua watu wengi wanadanganya watu, ndio shida, na watu wanaamini. Unajua uongo unakubalika kuliko ukweli. Usipende rahisi kwenye jambo, ndugu yangu. Rahisi haiwezi kukupa faida. Jifunze kitu ili ujue nini unafanya. Ni bora ujue dawa moja iwe ya kweli, yani ufanye kweli. Bora ujue dawa mbili ziwe za kweli ambazo ukifanya unapata faida kweli, kuliko kujaza makopo, kujaza mavitabu ambayo hayakusaidii kitu. Kuna watu wana mavitabu yamejaa lakini hayana faida. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko kwenye kazi hii ya tiba. Inataka tusome, tujifunze. Kazi ya tiba ndugu zangu ni ngumu. Kama kuna kazi ngumu ni kazi ya tiba. Usife maskini. Unajua Mwenyezi Mungu hajakuumba uje ufe maskini. Yaani Mwenyezi Mungu hajakuweka duniani uje tu utembee na kuondoka. Hapana, ana makusudi ya kukuleta hapa. Na akakuwekea kila kitu ukitumie wewe binadamu. Kila kitu unachojua kizuri, kibaya, chochote unachojua wewe Mungu amekuwekea wewe ukitumie. Kwa hiyo inshallah ukifa maskini wewe ndio umechagua. Pete zangu inshallah naagiza popote. Inshallah viumbe sikupata, zipo ndagu, ziko chuma ulete ambazo ni mujarab sana. Inshallah pima kabla kuliendea jambo la yoyote. Ukitaka kupata mvuto wa ajabu sana, chukua vitu hivi, pima kwanza, ondoa vikwazo, chuka, vikwazo, mikosi, mabalaa, mashetani mabaya yaliyopo katika mwili wako. Alafu sasa tengeneza hii ukitaka upate mvuto, bahati na kadhalika. Chukua huyu ndege anayeitwa koikoi. Koikoi ni yule ndege ambaye anarukia kwenye maji, anakula samaki, anarenga akiwa juu, alafu anakula samaki. Huyo ndege ana siri sana kwenye mambo ya dawa, ndugu yangu. Tusome, tusome. Shida watu hawataki kusoma wakajifunza elimu za kweli, sio elimu za kuripua ripua. Huyo ndege ukimpata huyo, inshallah chukua mumkaushe wote, alafu na unakuwa kama kizimba. Sasa utamchukua huyo ndege, alafu utaweka kuchukua kidogo unga wake, kisha utachukua miguu ya tai. Yule ndege tai yule tai, inshallah ile miguu yake ile, alafu kisha chukua lile nundu la ngamia, sababu ngamia huwa ana nundu juu hapa kwenye shingo. Lile nundu la ngamia lina siri nzito sana ndugu yangu, lina habari kubwa sana. Hata kwenye njia za viumbe lile nundu la ngamia linatumika, na kwa sababu hutaki kusoma na hautajua, lile nundu linatumika kwa hata kwenye njia kuweka kuita viumbe. Hii ni siri nakupa. Katika kizimba kimoja ni hicho, katika vitu ambavyo vinatumika kumuita kiumbe inshallah. Lakini leo nakuja kukupa njia ya mvuto. Chukua hivi vitu vitatu. Baada ya hapo chukua dawa inaitwa Muharaka. Hii dawa iwe original, sio dawa za madukani. Andaa vizimba kitaalamu ndugu yangu, dawa ziwe na nguvu ni vizimba. Mti uwe na nguvu, weka kizimba. Kizimba kiwe na mti, weka na hivi vitu vimewekwa viwe na mshikamano. Kuna sehemu unapiga vizimba vitupu, kuna sehemu unapiga miti mitupu, tegemeana na jinsi ulivyopima ukaangalia. Ukishapata vitu vyote hivi inshallah utavikausha. Ukishavikausha, chukua mafuta ya, yaani utatwanga vitu vile laini, alafu chukua mafuta ya sungura mweupe, mafuta ya sungura utayaweka vizuri, halafu utaiweka hiyo dawa kwenye hayo mafuta ya sungura. Ukishaweka humo, utaenda kuizika nje ya panda siku 5. Inakaa siku 5, siku ya 6 unaitoa hiyo dawa yako, ipo tayari. Sasa hiyo dawa utakuwa unaoga, utakuwa una mafuta kidogo ya kupaka Kidogo tu mafuta yako mengi ya kupaka, unaweka ile kidogo, afu unachanganya mafuta yayo mazuri, sio mafuta ya dukani, yayo mafuta ya mfano ya nazi na kadhalika. Unaweka kwenye maji yako ya kuoga. Ukitaka kuchanja unamchanja mtu kwenye uso, paji, ukitaka kuweka kwenye azima, ukitaka kushonea azima, mshonea azima, ukitaka kuweka kwenye gari, ukitaka kupaka sehemu yoyote ambayo unataka ndio kufanya, chukua yale mafuta mwekee mtu aende na, ni hatari sana. Paka haya mafuta ni shida, utakubalika mpaka utakamba, mpaka utakimbia wewe. Inshallah ni Sheikh Igwe 880. Hii dawa iwe inakaa juani inshallah. Mara nyingi iwe inakaa juani. Alhamdulillah, tusome. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka.